Cha kwanza ambacho tunatakiwa kukifahamu unapokuwa kwenye mgogoro ni kwamba mnatofautiana sana wewe na mpenzi wako. Yaani fahamu kabisa mgogoro huo unasababishwa na tofauti mlizo nazo, na tofauti hizi nyingine ni asili, tofauti hizi nyingine ni za kimazingira, tofauti hizi nyingine ni za kihaiba, personality differences. Kwa ziko nyingine unaweza ukazishughulikia, ziko nyingine huwezi, zipo hivyo. Mnatofautiana kimtazamo, mnatofautiana kihaiba, mnatofautiana ki-expectation, matarajio, mnatofautiana kwenye speed of work, namna ya kufanya majukumu na kasi ya kuyafanya hayo majukumu, mnatofautiana kwenye mawazo, thinking, mnatofautiana kwenye attitudes, mnatofautiana sana. Sasa hizi tofauti mnatofautiana kwenye background mlizotoka, mmelelewaje, yeye amelelewaje, umekuzwaje, yeye amekuzwaje. Tunatofautiana kwenye impact na effect ya mahusiano tulikotoka. Mahusiano ulikotoka wewe kabla ya huyu yalikuwaje? Maana yamkini sio wa kwanza, ulikuwa na mtu mwingine. Ulihusiana vipi? Ina impact kubwa sana kukuletea kuwa na tofauti ya ulivyo na yeye. Kwa fahamu kabisa kwamba mmetofautiana. Kwa fahamu, weka kabisa in your mind kwamba we are different na we have differed a lot. Kwa wakati mnashughulikia, msianze kuona ana shida huyu, kalaaniwa, kalogwa. Fahamu mnatofautiana. Jambo la pili, jifunze kuwa msikilizaji. Yaani ukiwa kwenye mahusiano na mkaingia kwenye conflict, usikwepe communication. Usifikiri kuzira ni jibu. Usifikiri kununa peke yake ni jibu. Usifikiri kumblock ni jibu. Usifikiri kuto kupokea simu zake ni jibu. La hasha. Jifunze kuwa msikilizaji. Jifunze kuwa muwasilianaji mzuri, effective communication. Be an effective communicator. Huu ndio muda wa kutaka kusikiliza, huu ndio muda wa kutaka kuzungumza, huu ndio muda wa kuangalia hasira zake zimeisha lini, zimeisha au hazijaisha, ili mkae mzungumze. Tamani kuzungumza, tamani kuwasiliana, usitamani kublock mawasiliano. Ukiwa na mtu yoyote mkiwa kwenye mgogoro, anakublock, anakata mawasiliano, ana shida sana kwenye mahusiano.